Ukiwa una mtoto unayempenda unampa jina zuri. Na ndio maana watoto wetu sisi tumewapa majina mazuri. Jina linabeba hatima ya maisha ya mtu. Ukimwita Ushindi, atashinda kwenye maisha yake yote. Ukimwita Shujaa, atashinda kwenye maisha yake. Ukimwita Furaha, atakuwa na mafuraha siku zote. Kadhalika ukimwita Tabu. Kwa kama hujaoa, kama hujaolewa, au kama umeoa au umeolewa na Mungu anakusaidia hamjapata watoto, Mungu mkishaona tu kwamba kuna neema ya mtoto anakuja, anzeni kufikiri jina litakalobeba hatima ya yule mtoto. Haleluya, haleluya. Hata Mungu alipokuwa na mtoto wake Yesu hakumpa jina tu. No. Na niko hapa kwa ajili ya kuongea na wewe. Hakupewa tu jina hivi hivi. Lilikuwa ni jina lililobeba hatima ya sisi na yeye, kwamba jina la Yesu maana yake ni Mungu anayeokoa. Na ndio maana nimekupa majina ya Yesu mengi, na kila jina utakalopita ndio linaonyesha ukuu wa Mungu na ukuu wa Yesu. Kila jina lina maana nzuri. Mungu pamoja nasi, mfalme wa mshauri wa ajabu. Hivyo yote yale ukiyapitia na Mungu akikupa ufunuo, utagundua tuna hazina iliyo kubwa sana sisi ambaye tunaliamini jina la Yesu. Si jina tu peke yake, lakini jina ambalo lina maana ambayo inaleta maana kwenye maisha yetu. Na ndio ambaye ametufanya tutembee kwa ujasiri, si ndio? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa. Tumemkiri kwa kinywa chetu, tumemwamini kwa moyo wetu kwamba huyu alikufa, halafu akazikwa, akafufuka siku ya tatu, amepaa ameenda mbinguni, na jina lake lina uwezo mkubwa wa kutufanya sisi mtu yoyote asitunyanyase kwenye ulimwengu